Tabora, karibu Toronto.
Kwa jina anaitwa Delina Mkumbukwa, ni afisa mfawidhi wa kituo cha mifugo cha Kanda ambacho kiko ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2023. Kipekee tuko hapa, nia kuu ni kwa ajili ya kutoa elimu ya kuhusu ufugaji bora na namna ya kukinga magonjwa mbalimbali ya mifugo, lakini pia kituo chetu kinahusika na ufuatiliaji wa magonjwa ya mifugo. Lakini katika harakati za kuzuia na kukinga magonjwa ya mifugo, wizara imechagua magonjwa 13 ambayo tunaita ni magonjwa ya kimkakati. Mojawapo ya magonjwa hayo ni ugonjwa wa ngozi wa mapele ngozi, kwa Kiingereza unaitwa LSD, lakini pia kuna ugonjwa wa midomo na miguu ambao unaitwa FMD, lakini pia kuna ugonjwa wa Newcastle ambao kwa Kiswahili tunauita kideri, lakini pia tuna ugonjwa ambao unaitwa CBPP ambao unaitwa ni mapafu kwa ng'ombe, lakini kwa mbuzi unaitwa CCCP. Hayo ni baadhi ya magonjwa ambayo ni ya kimkakati ambayo wizara imeainisha kwa ajili ya kuyazuia ili kuboresha afya za mifugo katika nchi yetu. Lakini pia wizara inafanya jitihada mbalimbali ikishirikiana na nchi katika kutoa na kuhamasisha uogeshaji. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kukinga magonjwa yanayoambukizwa na mbung'o, lakini pia yanayoambukizwa na kupe. Kwa hiyo wizara inatoa dawa za ruzuku tangu mwaka 2018 mpaka 2023 imeweza kutoa kiwango lita nyingi kwenye kanda yetu ya magharibi katika mkoa wa Kigoma na Tabora. Nia na madhumuni ya kutoa dawa zile ni kwa ajili ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yanayotokana na kupe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.